السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، إننا نحمد الله سبحانه وتعالى على ما من بهذا اللقاء بإخواننا المسلمين أهل السنة والجماعة في هذا المسجد المبارك وفي هذه الليلة المباركة وبين إخوان المسلمين المباركين إن شاء الله تعالى katika msikiti huu Masjid Ar-Ridha uliopo kwa Mchina mwisho, usiku huu mwezi 17, usiku wa kuamkia Jumanne, mwezi wa mfungo 5 Safar 1444 Hijria, sawasawa na tarehe 12 Septemba wa mwaka 2022 miladia masihia. Alhamdulillah, nimekuja taliban zairan mutalaqiyan mustafidan lima a'lam min alkhair alkathir alladhi manna Allah bihi ala ikhwanina almashayikh talabati ilm في هذه الجزيرة المباركة، أمثال الشيخ أبي محمد حسنو حفظه الله تعالى، والشيخ أبي أرقم علي مسعود حفظه الله تعالى، والشيخ أبي محمد سالم، والشيخ أبا عطية، والشيخ حمد ناصر، وثلة من هؤلاء السادة. بارك الله في الجميع. Mada hii ambayo nimechaguliwa na ndugu zetu qaimuna wa msikiti huu, malezi, jukumu la wazazi kuhusu malezi ya watoto wao, ni mada hasasa ambayo yatakikana izungumzwe kwa wingi katika nyakati kama hizi na vipindi kama hivi ambavyo kathurat fiha alfitan, fitna, mabalaa, uharibifu wa maadili umekithiri kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba ambaye atakuwa na uchungu wa hali ambayo yaonekana kubwa ambalo atalifanya yabki, atalia. Wa amma al-asa wal-huzn hadha famahalluhu al-qalb. Kwa hiyo ni mada ambayo yatakikana izungumzwe katika manabiri yaum aljumaa, ni mada ambayo yatakiwa izungumzwe katika mihadhara ya wazi ikiwezekana, ni mada ambayo kwamba yatakikana ikaririke kila uchao kwa hali halisi ambayo yaonekana na kila mmoja wetu, mja na muungwana anaiona hali ya mmomonyoko wa maadili, hadith wala haraj.
Kwa hiyo ni mada inayohusu kuwalea watoto, tarbiyatul aulad, au jukumu la kuwalea watoto. Mpaka ikabuniwa mada hii kuzungumzwa, ina maana watu wanafahamu kwamba watoto wamezingatiwaje, kwani katika dini ya Kiislamu wana nafasi yao katika dini ya Kiislamu. Yasemaje dini ya Kiislamu kuhusiana na watoto? Kuna vipengele kadha wa kadha vipo kwenye sharia vinavyowahusu watoto. Naam, katika sharia ya Kiislamu watoto wana haki kubwa sana, wana nafasi adhim. Jicho la sharia limewatazama, sikio la sharia limewategea. Na ndiyo maana Uislamu wetu huu miongoni mwa haki za mwanzo za watoto, ukitaka kuzijua, tazama Uislamu unavyohimiza juu ya suala la kututaka sisi tuwakithirishe hawa watoto. Angalia kwanza kwenye jambo hilo kwamba Uislamu unatuhimiza na umetufanyia targhibu katika hali ya sisi tuwakithirishe watoto, kwa maana Uislamu wataka watoto wengi, bali kuwakithirisha hawa watoto wakawa wengi kidini ya Kiislamu ni kupatikanisha fahari kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku ya Kiyama. Na ndio maana Uislamu ukawa unapiga vita suala la uzazi wa mpango, na Uislamu ukasema suala au kampeni ya uzazi wa mpango ni da'watun tansiria, ni da'wa ya kinasara, ni linganizi za kinasara na zina dhumuni lake. Lengo kuu na dhumuni lake idhaafu almuslimin, ni kuwadhoofisha Waislamu. Haya ni katika malengo yao. Wa ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hadith ya as-sahabiyu al-jalil Abu Ya'la Ma'qil ibn Yasar al-Muzani al-Basri radiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alisikika akisema, anasema Ma'qil: jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala inni asabtu imra'atan dhata hasabin wa jamal. Ma'qil ibn Yasar as-sahabi al-jalil anasema alikuja bwana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, inni asabtu imra'atan dhata hasabin wa jamal afa atazawwajuha, ewe Mtume wa Allah, mimi nimepata mwanamke ambaye ana hasabu nzuri. Hasab si nasab, hasab الشمائل والشيم الكريمة, ni tabia Nzuri wanaojipamba nayo watu fulani mpaka kwao ikawa ni hulka, jinsi ilivyowaganda. Wale wako kadha, wale ni wakarimu, wale jamii ya watu wa kule wana hishma, jamii ya watu wa kule wana taadhima. Hasab. Wataka kuoa, nenda Pemba, bado kuna maadili. Hasab. Anasema nimempata mwanamke mwenye hasab, lakini kadhalika ana uzuri. Je, waniruhusu ya Rasulullah nimuoe? Mambo mawili, hasab wa jamali, ndio yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo hupendeza kwa wanaume wayapate kwa wanawake, miongoni mwayo ni haya. Alafu akasema wa annaha la talidu, lakin hazai, afa atazawajuha, je ni muoe? Qala la, Mtume akamwambia hapana, alayhi salatu wassalam. Thumma atahu thaniya, kisha akamjia kwa mara ya pili, ya Rasulullah, asabtu imra'atan dhata hasabin wa jamal wa annaha la talid, afa atazawajuha? Akamkatalia tena kwa mara ya pili. Akaenda akakaa, akaja tena kwa mara ya tatu, akamwambia yale aliyomwambia mara mbili za mwanzo. Mtume akamkatalia tena alayhi salatu wassalam, kisha akasema tazawwaju alwaduda alwaluda. Na kwenye riwaya imetangulizwa hii kabla ya hii, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama. Riwaya imeishia hivi, na riwaya fa inni mukathirun bikum alanbiyaa yawm alqiyama, oweni wanawake alwaduda, wenye mapenzi, wenye kujipendekeza kwa waume zao. Oweni wanawake wenye mahaba, oweni wanawake wenye mawadda, oweni wanawake ambao wana ile tabia ya kujikusuru na kujikombakomba kwa waume zao. Ni tabia nzuri kabisa kwa wanawake. Ni yule mwanamke ambaye ukimghadhibikia kwa jambo anakufuata, anaukamata mkono wako, anakwambia sitolala leo mpaka uniridhie, hata kama kosa ni lake. Huyu ni alwadud. Alwalud, wazaaji wanaozaa sana. Oweni wenye kuzaa sana, watuletee watoto. Uislamu wataka watoto, kwani hakika mimi mukathirun bikumul umama, kwa maana nitajifahari kwa wingi wa umma, nitajifahari kupitia nyinyi mbele ya nyumati nyingine. Mimi nitakuwa na wafuasi wengi, itimie fahari yangu hii. Oweni sana, zaeni sana, kwa sababu nabii atakayekwenda siku ya kiyama ana umma mkubwa, ni dalili juu ya fadhila ya nabii huyo, na hili litatimia kwa Rasul Muhammad alayhi salatu wassalam. Umma wake ni nusu ya watu wa peponi. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yao ni nusu ya watu wa peponi. Nusu iliyobaki ni mitume na manabii wengine na watu wao. Hivyo tukiliangalia jicho la Uislamu, kumbe linataka watoto.
Tukiangalia sharia ya Kiislamu inatuhimiza kunako sisi kukithirisha watoto, pamoja kwamba Uislamu, wanasema ahlul ilm, umemruhusu mwanamke kutumia vile ambavyo kwamba vitazuia ujauzito, lakini kwa kusudio la kumpa mtoto haki yake katika kunyonya. Kwamba anajizuia kwa kipindi hiki nisipatwe na ujauzito, nanyonyesha, nataka nikamilishe katika kunyonyesha haulaini kamilaini, ile aliyoitaja Allah kwenye Qur'an, haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, nataka nikamilishe muhula wa kumnyonyesha mtoto miaka 2, sitaki kupatwa na ujauzito. Kwenye hili ameruhusiwa mwanamama wa Kiislamu. Au si hili kwamba nataka nifanye kadha wa kadha, lengo langu nipate muhula wa kuweza kuwalea hawa, kisha waje wengine niwalee kwenye kitambo fulani, kisha waje wengine. Hili laruhusika kama walivyotaja wanawazuoni wetu wa Kiislamu. Lakini pia anaruhusika mwanamke wa Kiislamu, pamoja na haya tuliyoyasema hapa, akazuia ujauzito kumpata ikiwa ujauzito huo utampelekea kuhatarisha maisha yake, na hilo lazima litolewe ushuhuda na daktari Muislamu mwadilifu. Baadhi ya ahlul ilm wakasema watosha ushahidi wa daktari mmoja Muislamu mwadilifu, wengine wakasema lazima wapatikane madaktari wawili Waislamu waadilifu, waseme kwa hali ya huyu mama asizae, kinyume na hapo waendelee kuzaa. Kwa hiyo tunaona kwamba Uislamu unajali na unataka suala la sisi kuzaa sana. Uislamu unataka watoto. Uislamu unawajali watoto. Na ndio maana katika kuonesha hali ya kujali Uislamu kuwajali watoto katika maisha yao, ukaweka hukumu mbalimbali kuhusu hawa watoto. Yani pia hawa watoto wakawekewa hukumu za Kiislamu. Hawa watoto wakawekewa hukumu za Kiislamu, wakawekewa sharia. Vipi mfano? Mwanamke mjamzito, mwanamke mnyonyeshaji, wakifika katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, wakichelea juu ya nafsi zao au wakachelea juu ya watoto wao, huyu anyonyesha, huyu mtoto wake yuko tumboni, akachelea kwamba lau kama nitafunga atapatwa na kadha wa kadha mwanangu aliye tumboni. Uislamu umetazama hilo, kwa kuwa Uislamu unawajali watoto. Nikifunga yatapungua maziwa ya mwanangu, Uislamu umemtazama huyu mtoto, kwa kuwa Uislamu unawataka watoto, ukawekea sheria na taratibu kwamba kuleni, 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 mtakuja kufunga, mtakuja kulipa katika masiku mengine, mtakuja kufunga na mtakuja kulipa katika masiku mengine. Mnyonyeshaji mjamzito hatoi kibaba, ala rajih min aqwali ahli alilm, aje alipe. Huyu ni mithili ya mgonjwa anayetarajiwa kupona, hatolishi. Lakini kadhalika jinsi Uislamu unavyotazama hawa watoto na kuwajali, umechelewesha adhabu na hadi kwa mwanamke mjamzito mpaka ajifungue. Ikitokea kama kuna mwanamke fulani amezini akapatwa na ujauzito, basi hapigwi mawe, kwa kuwa kuna kitu Uislamu unakihitajia tumboni mwake, na Uislamu kitu hicho unakijali. Basi kama ni adhabu icheleweshwe kwanza, isubirishwe kwanza mpaka mwanamke huyu mjamzito aliyefanya kosa hata taba, mpaka ajifungue, waturdia, Na anyonyeshe, wataftima, na achishe mtoto wake kwenye kumnyonyesha, amwachishe kwamba sasa ameshamwachisha mwanao. Yapatikane mambo matatu: alwada, kadhalika arradhaa, kadhalika alfitam. Kwa kuwa Uislamu umemlenga huyu mtoto na unamhitajia huyu mtoto, unamjali mtoto. Kadhalika Uislamu unamwekea himaya mtoto aliye ndani ya tumbo la mama yake, anaitwa aljanin katika lugha ya Kiarabu. Unamjali na unamuhami muda wa kuwa yupo katika tumbo la mama yake. Ikiwa fil ashhuri alula, kama yupo katika ile miezi yake ya mwanzo, huyu aliye ndani ya tumbo la mama yake, kwa maana kabla ya kupuliziwa roho, basi ahlul ilmi wana kauli mbili. Namzungumzia mtoto ambaye ataka kutolewa, toe, kapata ujauzito, yuko shuleni, kapata ujauzito, hajaolewa, sasa itakuwaje? Fedheha, maara itatuangukia sisi, basi tumpelekeni kwa daktari ichomolewe. Uislamu unamhami kwamba hapana. Kisha wakatoa akwali ahlul ilm, kama huyu yupo kwenye miezi yake ya mwanzo kabla ya kupuliziwa roho. Roho pulizwa akiwa ana miezi mingapi kwenye tumbo? Kupitia zile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miezi 4, akiwa na siku ngapi? 120. Kabla ya hilo ahlul ilm wana kauli mbili, baina waliosema haramu pia kuitoa na baina waliosema ni makruhu. Yani mathalan isiwe kwamba amezini, mama huyu ni mjamzito lakini ana matatizo, ana kifafa cha uzazi, ana kadha wa kadha wa kadha, tukimwachia ujauzito huu atakuja kupatwa na haya na yale na yale. Bado jinsi Uislamu unavyomhami huyu mtoto, ahlul ilmi wakawa na kauli mbili katika hili. Moja ya kauli hiyo ni haramu kukitoa hata kama haujafika wakati wa kupuliziwa roho, haramu kuiangusha mimba. Wengine wakasema itakuwa ni makruhu, lakini yaweza ikafaa huyu kuitoa mimba hiyo muda wa kuwa haujafika wakati wa kupulizwa roho mtoto huyo, lakini bado wakaliacha jambo kwa mama mwenyewe, kwamba mama mwenyewe ataangalia uchamungu wake, atataka kidondoshwe kiangushwe au la. Yote haya ni kuonesha kwamba mpaka ukawa kuna ikhtilaf. Hawa waliosema haramu na wao wamesema ni makruhu, lakini mama ataangalia mwenyewe, japokuwa rajih ni haramu. Ama yule ambaye ameshafikia kwenye muda ambao ameshapuliziwa roho, faharamun bil ijma'i, ni haramu kuitoa mimba hiyo iliyofikia miezi 4 kwa makubaliano ya wanawazuoni wote wa Kiislamu. Na ikitokea mama yake kwa maksudi akaitoa mimba hiyo, au mtu mwingine, daktari, nesi au nani, kwa maksudi akaitoa mimba hiyo, atapewa hali mbili. Ya imma ametolewa huyu mtoto akiwa hai kisha akafa duniani. Hii ni hali ya kwanza, kwamba ametolewa akiwa hai kisha akafa, lakini amekufa kwa sababu ya kutolewa huko. Katika hali hii ni wajibu kwa yule aliyesababisha jambo hilo la kumuua atoe fidia iliyo kamili. Kadhalika kafara ya kuua nafsi ya Kiislamu Itamuwajibikia huyo, kama ni daktari anatoa mimba za watu, kama ni mwanamke amekunywa dawa fulani ili aidondoshe kwa maksudi, akakiua kiumbe kimetoka hai kisha kikafa, basi huyu atawajibika atoe adia kamila, lakini kadhalika kafara ya kuiua nafsi ya Kiislamu ambayo ni itqu raqaba, kumwacha huru mtumwa, asipoweza afunge miezi miwili mfululizo. Na hili ni kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Na ikitokea kwamba wamemtoa akiwa ameshakufa kwa sababu ya kitendo chao hiko, fayajibu ala alfa'il ghurratu abd au ama wal kafara kama sabaq. Anatakiwa aliyetenda tendo hilo amwache huru mtumwa wa kiume au wa kike na kafara kama ilivyotangulia mwanzo. Yote haya yamewekwa katika hali ya kumhami mtoto aliye kwenye tumbo la mama yake, na haiwi halali kwa aliyefanya hayo kuja kumrithi huyu mtoto kwa hali yoyote. Lakini kadhalika katika hali ya kuonesha Uislamu wa mtazamaji mtoto, wamjali kwa namna gani huyu mtoto ambaye ni janini katika tumbo la mama yake, kwamba ikitokea mama yake amepatwa na umauti, basi ni wajibu kumpasua na kumtoa kwa haraka huyu mtoto, hata kama ni kwa amalia ya upasuaji, apasuliwe. Na wakataja baadhi ya ahlul ilm kwamba hili lawezekana, akafariki mama kwa muda wa haraka, akatolewa mtoto aliyepo tumboni na akaendelea kuishi, lipasuliwe tumbo lake, atolewe huyu mtoto, jambo ambalo kwamba haramu kumpasua maiti ikiwa hakuna sababu, sababu hurma yake ni sawa na hurma ya aliyekuwa hai. Haya nimeyatanguliza katika kuonesha nafasi ya Uislamu katika malezi ya watoto, kwamba kwani Uislamu wamtazamaje mtoto? Uislamu unawapenda watoto. Uislamu kwenye fiqh zao huko wameweka milango inayowahusu watoto na matatizo yanayowakabili watoto, ima ni janin au ajinna, wakiwa katika matumbo ya mama zao au wameshatoka. Naam, tumeona kwamba Uislamu kumbe unawapenda watoto na umetaka tukithirishe katika hali ya kuwapatikanisha watoto na kuwahami kwa namna zote ambazo kwamba mmezisikia.